Msikilizaji wangu, nakusalimia mara tena jioni ya leo. Kwa majina yangu naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Ukifika Progressive Stage utaenda mwendo wa 200 meters, utaona kanisa letu opposite Amikef Petrol Station. Utaona picha yangu na picha ya Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a wa Christian Foundation Fellowship. Archbishop Harrison Ng'ang'a is my boss, he is my mentor, he is my long time friend. And I thank God kwa sababu mafuta ambayo natumianga nikihubiri alinitilia mafuta. I'm one of his bishops wale ambao ameteua, and I want to say that hii mafuta imenipeleka mbali sana. Na wewe msikilizaji wangu ambao nimekuwa baraka kwako kwa muda mrefu, nataka kusema kwamba Mungu akubariki kwa kunisikiza kila wakati. And if it is your first time to listen to me, ningetaka utege masikio na Bwana Mungu atakubariki. Nimekwambia naitwa Bishop John Gitari, namba yangu ya simu ni 0722603678. Namba yangu ya simu ni 0722603678. Siku ya leo nataka kuongea kuhusu maombi. What are you supposed to do? Unafaa kufanya namna gani wakati umetolewa unabii? Unafaa kufanya namna gani wakati jambo umeota ndoto yako? Unafaa kufanya namna gani wakati umesikia kwamba Roho Mtakatifu amekuhimiza juu ya jambo fulani? Kuna watu ambao wameombewa na wachungaji wao, na saa nyingine wanafika kiwango wakaanza kudoubt wachungaji kama kwamba yale mambo mchungaji alisema ni ya kweli katika maishani mwako au si ya kweli. Au pengine unaenda pahali unasikia kwamba wewe mwenyewe unasikia Mungu amekuhimiza jambo, amekuongelesha, lakini after some time hauoni matokeo ya maombi yako. Kuna sababu tatu ambazo nataka kuongea kuhusu hii sababu leo, na Mungu ataweza kubariki ili maombi yako yawe effective, uweze kubarikiwa. Na tunasoma somo letu la kwanza katika kitabu ya Wakorintho wa kwanza 16 na mstari wa 9. 1 Corinthians chapter number 16 and verse number 9. Tuanza kusoma mahali pale na Bwana Mungu ataweza kutubariki na jina la Bwana libarikiwe. 1 Corinthians chapter number 16 and verses number 9. We can even start from verse number 7. And for I am unwilling to see you right now, just in the passing, but I hope later to remain to some time with you, if the Lord permits. I will remain in Ephesus, however, until Pentecost, for a wide door of opportunity for effectual service has been opened to me. But there are many enemies. Mstari wa 16 nataka kusomea, inasema kwamba kuna milango kubwa ya kupana Bwana Mungu amefungua, lakini kuna maadui wengi sana. Mtumishi wa Mungu Paul wakati alikuwa anaenda nje akifanya uinjilisti, alifika kijiji ya Ephesus. Na katika kijiji ya Ephesus kulikuwa na mama mmoja mahali pale, goddess, alikuwa anaitwa Diana. Na yule Diana alikuwa amedanganya watu kwa muda mrefu ya kwamba yeye ndiye Mungu wa kweli. Na watu wa Efeso wakawa na shida kubwa sana kwa sababu hawakuwa wamepata habari njema. Kulikuwa na kanisa moja ilikuwa imeandikwa the Unknown God. Kanisa ilikuwa imeandikwa kwamba to the unknown God, kwa Mungu yule ambaye hajulikani. Na hilo kanisa ndio Paul alipoenda mahali pale akapata kuingia na akasema kwamba kwa hiyo Mungu hajulikani ndiyo imemletea siku ya leo. Paul alikuwa anatembea na miujiza na ishara, na kila mshirika ambao ameokoka, amejazwa Roho Mtakatifu, the power of the Holy Spirit should be over your life. Nguvu za Roho Mtakatifu zinafaa kuwa juu ya maisha yako. Kila mshirika kulingana na maandiko in the book of Mark chapter number 16 is a miracle worker. Every believer is a miracle worker. Biblia inasema kwamba wakati Mtakatifu atakuja kwa juu ya maisha yako, utakemea mapepo na mapepo itaondoka. Utaongea na lugha mpya. Na ikasema kwamba utaekea mikono watu watapokea uponyaji. Hiyo ni kusema kwamba that church Paul alikuwa ameingia katika Ephesus ilikuwa na kibao kimeandikwa kwamba to the unknown God. Wale watu hawakuwa na ufahamu wa kutosha kuhusu yule Mungu ambao alikuwa anahubiri. Na wakati Paul alienda mahali pale akakuta majority of the people in the land of Ephesus walikuwa wanafuata ule goddess, ule Mungu kimiungu kia mwanamke kilikuwa kimechongwa, kilikuwa kimfano kimeweka mahali pale. Na mtu alikuwa anaamini ya kwamba akienda akinamia kile kimiungu anapokea baraka. Na kulikuwa na so many write-ups, vitabu zimeandikwa mingi kuhusu yule Mungu. Lakini wakati Paul alienda mahali pale wakaona nguvu za Roho Mtakatifu, walipoona kwamba the presence of God mahali pale, wale watu wakaona kwamba ule goddess ni kuna ganya anawadanganya, wakaanza kukiri ya kwamba kuna huyo unknown God wanataka kupokea. Na ule unknown God, ambapo Paul alinaye akawa demonstrated by miracles and wonders, or with miracles and wonders. Wale watu Efeso wakubali Yesu, na kuanzia mahali pale maisha yao ikaanza kubadilika. Paul alipoenda mahali pale mara, unaposoma kitabu ya Ephesians chapter number 2 and verse 19, Ephesians 2 and verse 19, Paul alienda pale Efesos mara tatu. Mara ya kwanza alipohubiria alisema kwamba ninyi ni wapitaji. Akaenda mara pili akasema kwamba mara kwanza ninyi ni wageni. Alipoenda mara ya pili akasema kwamba ninyi ni wapitaji. Mara ya tatu akasema kwamba ninyi ni wenyeji. Katika wokovu, ili uweze kutembea na nguvu za Mungu, wakati umeokoka initially haujuangi vizuri Roho Mtakatifu, haujuangi vizuri the working of the Holy Spirit. Kwa hivyo unakuanga mtu ambaye ni mgeni, mtu ambaye hajui namna ya kuapproach the throne of mercy. Na hata mgeni akija kwako mara ya kwanza hautakubali aingie ndani. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu haujamzoea vizuri. Lakini baada ya kuzoeana anakuwa rafiki, na rafiki unaweza mkubali aingie ndani kwa chumba chako, the sitting room, lakini hautamkubali aingie ndani ya bedroom kwa sababu si wako. Lakini mtoto wako yule ambaye umezaa ataingia kila pahali kwa sababu ako na freedom ya ile nyumba. Kwa hivyo Paul alipoenda katika mji wa Efeso na akaanza kuhubiria, alisema kwamba hatua la kwanza mtu anapokubali Yesu anakuwa mgeni, lakini mtu akai ugenini miaka yake yote, ana grow, anakuwa rafiki. Baada ya kuwa rafiki, amina, baada ya kuwa rafiki anakuwa mwenyeji. I want to tell you today, Paul alipoenda katika ile kanisa la Efeso na kuta kwamba the unknown God, alipoingia mahali pale aliombilia habari njema. Na Biblia inasema kwamba akafika Efeso, akafika kijiji moja ambapo ilikuwa siku ya Pentecost, the land of Ephesians, na akasema kwamba kuna milango ya kupana ambayo imefunguliwa, lakini adui naye amesimama kwa hiyo milango. Hiyo ni kusema kwamba wakati wote unabii umetolewa juu ya maisha yako, kuna maadui wanashuka kuzuia wewe kuendelea. Kuna maadui wanashuka kwa sababu hawataki usonge mbele. Ndio sababu uliona ndoa yako iko na shake up. Ndio sababu ulisoma masomo lakini hakuna kazi inapatikana. Ndio ulianza biashara, biashara yako ikawa inaenda chini. Ndio mchungaji ulianza kanisa, lile kanisa halikui hata kidogo, kwa sababu kuna ubishani mkubwa. Na ile ubishani au ile maadui wanahakikisha kwamba umevunjika moyo na ile kanisa umeachilia, ile jamii yako umeachilia, au umeachana mke wako au mzee wako, ili wale watoto waweze kutaabika. Kwa hivyo Paulo akasema kwamba hata ikiwa kuna milango ya kupana katika maishani mwako, even though there are open doors in your life, akasema kwamba shinda moja ni kwamba hiyo milango ya kupana kuna maadui wamesimama mahali pale. Ndio Danieli akasema kwamba wazee wa mji, Daniel aliita wale maadui wazee wa mji, wanasimama katika rango wakati baraka zako zinakuja, wanahakikisha kwamba hasifiki kwa maisha yako. Kuna watu kuna bahati mbaya, unakuwa umefanya kazi kubwa lakini mshahara ni kidogo, au umeitiwa kazi pahali, ile siku ya kwenda kupokea kazi unasikia kwamba hiyo siku mtu mwingine amechukuliwa bandara yako, kumaanisha kwamba milango yako imefunguka lakini adui amesimama kwa hiyo milango. Huu ni wakati mwema, jioni njema ya kwamba tutakubaliana pamoja nawe ya kwamba adui zote wamesimama kwa milango yako, Bwana Mungu aweze kuondoa katika jina la Yesu Kristo. Danieli aliwaita kwamba wazee wa mji, wale watu ambao wanakuwa pingamizi katika maishani mwako, I declare by the authority of the Holy Spirit, milango yako ikae wazi, baraka zako ziwe zinamiminika usiku na mchana. Ezekiel akiongea hiyo maandiko kwa njia nyingine, in the book of Ezekiel chapter number 1, alisema kwamba mbingu ikae wazi. Naomba usiku wa leo mbingu yako ikae wazi. Ile milango Mungu amefungulia maisha yako, amefungulia watoto wako, amefungulia biashara yako, amefungulia nyumba yako. Bwana Mungu, hiyo milango ikae wazi katika Yesu Kristo. Now the reason why ambao unabii tumetolewa na pastor wetu kamiliki, umetolewa na bishop wako ukamiliki, umetolewa na whatever hata kwa radio na ukamiliki, kwa sababu wewe unapokea unabii lakini hujua kwamba adui anakisha kwamba yale mambo imezungumzwa, maneno matamu, maneno ya baraka imezungumzwa maishani mwako, haikamiliki kwako, ni kwa sababu wewe unakaa hivi tu ukifikiria kwamba itatendeka. Lakini one of the things you should know ni kwamba ya kwamba kuna upishani mkubwa. Jambo lote Mungu anaponena katika maishani mwako, shetani anashuka ili aweze kuleta upishani. And that's why unaona kwamba wakati Yesu alitumba duniani, shetani alijaribu juu chini kuhakikisha kwamba Yesu anjatimizika, it was not an easy walk. Alikuwa ametoka mbinguni, lakini na kwamba Yesu akiwa kwa ile barabara, lakini karibu akairi abandishe nia zake, na akaambia Mungu, Mungu ondoa hii kikombe mbele zangu. Alisema kwamba Mungu, naomba hii kikombe ya machozi iondoke mbele zangu. Malaika wa Mungu ashuka mara moja wakamtia moyo, lakini akasema but for this reason ndio nilikuja nikunywe kikombe ili nilete ukombozi. Yesu alikuwa ndani ya, alikuwa mtu 100% God, 100% Mtu. Na ndio kwamba wakati alikaribia ile safari ya kwenda kufa pale msalabani, ili tuweze kupokea ukombozi na hata wokovu ambao tunalinga nayo siku ya leo, katikati ya barabara kulikuwa na majaribu mengi sana. Kwa hiyo barabara, mlango umefunguliwa wa kupana, wa kuleta wokovu kwa kila binadamu, lakini katika barabara kukawa na pingamizi mingi, ambapo isipokuwa neema ya Mungu ilishuka, hata yeye angeweza kusema kwamba akufi. Ndiye akasema kwamba Mungu, naomba hiki kikombe uweze kuniondolea. Alikuwa amesukumwa na mambo, kama mtu aliona msalaba, akaona kofia ya miba, akaona mikuki, akaona fimbo wale watu walikuwa wamebeba wakuje malize, lakini ndani ya mwako akaimizwa na akajua kwamba hiki kikombe lazima imalizie. Nadhani kuambia kwamba msikilizaji wangu siku ya leo unanisikiza, kile kinafanya usibarikiwe katika maishani mwako ni kwa sababu yale mambo yote umesoma, kuna sauti nyingine inakuja katika maishani mwako ya kuambia kwamba je, itawezekana? Hiyo ni milango ambayo inakuja, sauti hiyo inakuja, inasima imani yako, inateremsha ile imani ambayo ulikuwa nayo. Na imani wakati imeanza kushuka, milango ile ilikuwa imefunguka inaanza kufungana. Unajua, unaposoma kitabu ya Luke utaona kwamba, na kitabu pia ya Matthew utaona kwamba wakati Peter alimwona Yesu akiwa anasimama juu ya maji, aliambia Petero, ikiwa ni wewe ningetaka uniambie nikuje. Na Peter akiwa so courageous akatoka juu ya maji. Yesu akamwambia kwamba kuja. Yeye akatoka kutoka kwa marikebu akaanza kutembea juu ya maji, lakini all of a sudden akakumbuka kama mtu sasa utu ukamwingia katika maishani mwake, akaona amesimama juu ya maji, na alikuwa ameenda mwendo tu karibu akaribia Yesu, akaanza kusink ndani. Yesu akamwambia kwamba you man of little faith. Nataka nikwambia kwamba wakati wote umetabiriwa mambo itatendeka katika maishani mwako, ni jukumu lako kuchukua kufunga, ni jukumu lako kuchukua weka maombi mazito yale ambayo itakutetea mbele za Bwana. Unaweka maombi mazito. Unajua maombi mazito inamaanisha kwamba in the book of Isaiah 21 inasema kwamba wakati umeambiwa mambo makubwa na Mungu, unafaa kuweka maombi mazito. Unaleta hoja zako zito mbele za Bwana. You bring your reasonable reason before God. Hiyo ni kusema kwamba unakumbuka yale mambo mazuri ambayo umefanya, matendo mazuri ambayo umefanya. Kwa hivyo ikiwa kuna jambo hata moja zuri umewahi mbele ya Mungu, kanisa lako likijengwa au hujengi, kanisa mchungaji akinunuliwa gari wewe ununuliwi, wewe uhusiki. Kazi yako ni kupiga mchungaji ambao mnakaa pamoja na yeye. Wakati mambo mazuri kanisani yanafanywa, hiyo siku ya harambee wewe huonekani. Hiyo ni kusema kwamba hauna kitu cha kusimamisha, hauna jambo la kusimamisha, hauna hoja zito ile ambayo utaleta mbele za Bwana sa kutetea maisha yako. Kwa hivyo lile jambo la kwanza ambalo linafanya mtu mambo yake isijibike ni kwa sababu umesikia kwamba jambo la kwanza, wakati unabii umetoa juu ya maisha, unafaa kuomba na nguvu zaidi. Si kwa sababu unabii kwa sababu umetamikwa na mtumishi wa Mungu kwa nguvu, unakalia hivi hivi tu, shetani atakuenea mbele na atahakikisha kwamba ule unabii umetolewa haujakamilika. Jambo la pili, in the book of Isaiah inasema kwamba lazima uonyeshe hoja zako zito, ulete maneno, uambie Mungu, kumbuka nimefanya hivi. Kanisa ikinunua viti, nunua viti. Maombi katikati, Bwana anakuwa mahali pale. Kanisa likiomba, mimi unakuwa mahali pale. Unasimamisha mambo yale umefanya mbele za Bwana, na yale matendo Mungu ataipuuza, ataitazama na hawezi kubariki. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu aliambiwa atakufa, lakini yule mtumishi alisimamisha haki, alisimamisha hoja zake nzito na akaweza kuongezewa miaka yake. Jina alikuwa anaitwa Hezekia. Alikuwa na sababu ya kutokukufa, alikuwa na sababu ambayo alisimamisha mbele za Bwana, na akaambia Mungu, yes, nafaa kukufa, lakini mimi katika hali yangu sijamaliza kazi yangu, ningetaka kukaa kidogo. I want to tell you today by the authority of the Holy Spirit ya kwamba kuna Mungu mbinguni ametega masikio akusaidie, lakini kuna upinzani mkubwa, na hiyo upinzani nataka to declare today, hautasimama mbele yako tena in Jesus name. Upinzani wa watu, upinzani wa mawazo, upinzani wa kweli nyumbani kule ambaye umetoka, mipaka ya mawazo yako. Kuna mtu anaambiwa kwamba atabarikiwa, lakini ndani ya mawazo yake ameamia kwamba mimi siwezi barikiwa. Nakumbuka wakati nilikuwa na ni Mungu alipoanza kutubariki na nikanunua gari ya kwanza. Mamangu mzazi aliniambia kwamba yeye ana kama naiba. Nikanunua gari nyingine within a 3 months nikapata nyingine, that was back 1988. Akasema kwamba na kama umeiba. Mara ine akasema kwamba mimi naona kwamba ile gari itakuja naye mahali hapa utakuwa ndani ya sanduku. Aliona maiti baada ya kujua kwamba mimi Mungu amenibariki. Na siku moja nikamsurprise, nikamlekea 200,000, nikamwisha mshahara yangu ambayo nilikuwa napata. Akashtuka, akasema hii ndio pesa unapata. Akili zake zikabadilika. Alikuwa anaona kwamba amezaa watoto ambao hawataenea mbele. Alikuwa ameona kwamba atazaa watoto ambao hatabarikiwa. Katika mawazo yake hakuona kwamba kuna siku moja mtoto ataendesha gari. Hata kwetu nyumbani hakukuwa na gate ya kuingiza gari. I want to tell you today, kuna mambo Mungu atafanya mwaka huu yale njegia ndani ya moyo Wako, ndani ya akili zako, mambo haujafikiria. Hayo ndio mambo Mungu amekuwekea katika jina la Yesu. Lakini jambo la kwanza ujua kwamba wakati wowote unapoomba kuna nguvu inashuka ya kupingana na wewe. Kitabu ya Danieli mlango wa 10 na kuanzia mstari wa 3 ya 13, the book of Daniel chapter number 10 and verse number 13. Danieli alikuwa anaomba siku tatu kwa wiki, kwa siku. Alikuwa anaomba 3 times in a day. Alikuwa anaomba asubuhi, anaomba saa 7 na anaomba jioni. Na siku moja akaamua kuomba na nguvu. Na Biblia inasema kwamba akaamua kufunga, alifunga siku 3. Bwana Mungu akajibu maombi yake. Akaona kwamba maombi haijajibika, akaamua kufunga another 21 days. Na Biblia inasema kwamba alipokuwa katika ile kifungo 21 days, the king of Persia akashuka, akaanza kupingana na yeye. In fact alishuka katika maisha ya Danieli mpaka Danieli akaunga kibudibudi, akakwisha nguvu, akasirai chini, kwa sababu the king of Persia alikunja akazuia maombi yake. Danieli alipozama katika maombi aliambiwa kwamba nilijibu maombi yako kitambo sana, lakini the king of Persia akasimama. Leo nataka nikwambia kwamba kuna upishani katika maishani mwako, lakini kuna uwezekano unapoamini Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yako na uweke bidii kwa jambo lolote unafanya kwa kazi ya Bwana. Kama vile umeweka bidii katika mambo yako ya kawaida, weka bidii kwa wokovu, weka bidii kwa maombi, weka bidii kwa kutoa, weka bidii kwa kushikia pasta wako. Na nikwambia kwamba kuna vita ambayo ilikuwa imepanga katika maishani mwako, itaondoka bila hata kuikemea, kwa sababu shetani ataona ukuu wako, ataona kwamba how close you are to God. This man alikuwa anaitwa Danieli, alifunga siku 21 na maombi yake ilikuwa imejibiwa kitambo, kwa sababu kuwa kuna ubishani. I want to say this, brethren, hata mimi ambao niko hapa na kukuhubiria na kuanga na ubishani wakati mwingine, wakati nimeamua kufanya jambo kubwa, lakini kama ubishani unapoingia nami nasama ndani katika roho. Kile kinasaidia mtu kufaulu katika maisha ni kuhakikisha kwamba you are operating in the realms of the spirit. Umeingia katika roho. Unapoingia katika roho, unaweza kuona adui yako akinja kwa umbali. Mtu ambaye haiko ndani ya Roho Mtakatifu ni ngumu sana kutofautisha wakati vita inakuja na wakati vita inaondoka. Kuna watu ambao vita ilikuja kitambo, lakini kwa sababu haiko ndani ya Roho Mtakatifu unafikiria kwamba ungali unaenda kupigana, kwa sababu your mind has been tied up. Unapokuwa katika vitani kwa muda mrefu, mara mingi unaweza kosa kujua kwamba ni wakati gani vita imekwisha, kwa sababu akili zako zimefungwa, mawazo yako inajua kwamba there's no way out I can conquer. So this man called Daniel, wakati aliomba Mungu, alifunga mara siku 3 za kwanza, Mungu alishuka na akamtendea muujiza mkubwa. Lakini Danieli kwa sababu hakujua kwamba kuna upinzani wa ibilisi, hakujua kwamba kuna mfalme wa Persia ambao alisimama katikati yako na maombi yake, akaendelea kuomba, akasirai, lakini bila sema kwamba Mungu akatuma Angel Michael akaweza kupigana na ile mfalme wa Persia, akaweza kushinda, na Danieli akapokea ushindi wake. I declare today in the mighty name of Jesus Christ in heaven, nguvu yote inapigana na wewe, iwe ni nguvu ya wachawi, iwe ni nguvu ya waganga, iwe ni nguvu ya kule umezaliwa, iwe ni nguvu ya mawazo yako ya kuambia kwamba hauwezi faulu, leo ipate kushindwa katika jina la Yesu. Nguvu yote ambayo kama hiyo ilipinga Danieli wakati alikuwa amefunga. Mara mingi kuna watu wanafunga, baada ya kumaliza kufunga wanapata ugonjwa, wanagonjeka, wanajiuliza kwamba kwa nini nilifunga nigonjeke. Haujui ya kwamba kuna upinzani mkubwa kwa jambo lolote Mungu ambaye amekupatia la ushindi, kuna upinzani mkubwa. And that's why unaposoma Biblia vizuri, ile barabara wa Israeli walifuata ili wafike katika mji wa Canaan, it was a long road, it was a very long route, na ilikuwa imejaa mambo mengi sana. Kulikuwa na milima katika hiyo barabara, kulikuwa na ubishani mkubwa, lakini wale walimeki ni wachache sana, because wengine walikufia nyikani. Nataka nikutangazia siku ya usikubali kukufa kabla siku zako. Jifunge kiuno, naambia Bwana nitasonga mbele katika jina la Yesu. Nahum akiongea maneno kwa njia nyingine, the book of Nahum chapter number 2, alisema kwamba wewe ambao ni muombaji, ujua kwamba umetanguliwa na roho wa kutawanya. Kuna maroho utangulia mtu ya kutawanya mambo. Na Nahum akiongea akasema kwamba ujifunge kiuno, ujitie nguvu na uweze kusimama imara. Wakati wote unaomba, kuna roho ya kutawanya maombi yako inashukishwa. Kuna roho inatawanya ya kutawanya pesa zako. Kuna maroho machafu inatangulia wewe, maroho ya utangulizi ya kutawanya chochote umekuwa nacho. Nahum akasema kwamba tazama, roho ya kutawanya imesonga mbele. Kuna mtu ambaye anaweka pesa pamoja akingojea wakati wake ambao ni wa kujenga nyumba, anagonjeka kansa, anagonjeka stroke. Ile pesa alikuwa nazo zote zinakuwa ni za bure. Ni kwa sababu hakurealize ya kwamba angefaa kujipanga vizuri ili wakati nguvu fulani inakuja katika maishani mwake ako ngangari katika Yesu Kristo. Ndio Yesu akasema kwamba mtu wa Mungu anafaa kuomba bila kukoma. Mambo Kuomba is a daily thing. Unafaa kuomba kila siku, unafaa kuomba kila siku, si kuomba kwa Mungu wakati uko na shida. Every time, wakati uko nacho na hata wakati uko, unafaa kuwa familiar in God's presence. Your face must be familiar. When God come the sight, Mungu akija katika ile sight yako anakupata mahali pale. Niona kwamba wakati kitabu Yesu aliandika kitabu ya Matthew 25, akaongea the wise virgin and the foolish virgin, na akasema kwamba the wise virgin hawakutoka katika sight ya Mungu, walikaa mahali pale, masaa ikasonga sana, muda ukasonga sana, lakini the wise virgin walisema kwamba sisi tutangojea Mungu mpaka akufe. Many people today, they are not the wise virgin, they are not like the wise virgin, wale ambao wakustahimili. Hakuna kitu gumu wapendwa kama kuwa patience na Mungu. Unakuwa na patience. Wale watu wote walitangazwa washindi katika Biblia, there were people who had a lot of patience in their life. Elijah alikuwa mtu patience katika maishani mwake. Aliomba Mungu mara saba, not once, not twice. Akaomba Mungu mara saba. I don't know, one day ilikuwa anasimamia siku mzima, I don't know, but he was so patient, akaomba mpaka mvua ukanyesha. Abraham was very patient, aligojea Mungu miaka 100. Sarah was very patient. Hannah was very patient, aligojea Mungu kwa muda mrefu. Noah, Moses was very patient, alitembea na watu wa 40 years. Noah was very patient, alijenga hekalu zaidi ya miaka 120 akigoja mvua unyeshe, lakini dakika ya mwisho ukanyesha. I declare today by the authority of God, may God give you enough patience, ili wakati Mungu atakuja kubariki wewe, atakuta kwamba you are on the side of God, you are there when God needs you. The 10 virgin hawakupatikana, walienda kusurura. Kuna watu wengi sana katika wokovu wanasururanga baada ya kungoja Mungu kwa muda mrefu. Unasikia mtu ndiyo huyo ameenda kutafuta usaidizi kwa watu wengine, na kuna watu wanatumia nguvu za Mungu, nguvu, lakini ile nguvu sasa nguvu za Mungu. Na mara mingi watu hukosea, hawajui tofautishi tofauti ya nguvu za Mungu na tofauti ya nguvu za kishetani, because nguvu za Mungu zinaletanga amani, lakini nguvu za shetani unatiwa wasiwasi, unaambiwa kwamba ili jambo litendeke, lipa pesa hili, is like there is a gambling there. Lakini katika Mungu unatoa sacrifice kwa hiari yako, unatoa sacrifice kwa sababu si kusukumwa. Unasikia kwamba that is how you should be. Hakuna threat ambayo unapewa, lakini nguvu za shetani utasikia kwamba unawa threat. Ukitaka kutoa hii sacrifice utakufa, ukitaka kutoa sacrifice utaenda wazimu. Those are threats ambao unapewa, lakini hakuna pahali Mungu alipeana threat. Alikuwa anasema kwamba umepona, enda kwa kuhani ukajionyeshe na sadaka. Mambo ambayo ilikuwa soft, mambo anasikia kwamba ukiyafanya unafanya out of your own heart, out of your own will, free giving, joyous giving. Na Biblia inasema kwamba sasa hivi jambo la kwanza nimesema kwamba lile anafanya mambo yako isijibike ni kwa sababu wakati umetambiliwa, wakati umeomba, jambo la kwanza kujua ni kwamba unafaa kujua kwamba adui naye anatoka nyuma, anakutoka nyuma kuhakikisha kwamba ile jambo umeomba haijasimama. There are many people. Hata Elijah mtumishi wa Bwana, unaposoma kitabu ya Kings utaona kwamba chapter 19, utaona kwamba wakati Elijah alipigana vita, First King chapter 19, na akaua manabii wa Ashera na Baal 900, shetani aliinuka, ambaye ilikuwa ni Jezebel, akasema kwamba na ifanyike hivyo kwangu kama vile mwana manabii, ikiwa siku ya kesho sitakuwa. Ule mgurumo yule mwanamke Jezebel ukafanya Elijah toroke 880 kilometers away from where he did the miracle. Na katika ile bahari Elijah akasema kwamba Mungu, ningetaka kukufa. Mungu akambembeleza, akampatia mkate, akamletea maji, lakini ile sauti ya ibilisi ikafanya Elijah akufe kabla ya siku zake. Kuna sauti inaenda katika maishani mwako inakwambia kwamba hautafaulu. Kuna sauti inaenda katika maishani mwako inakwambia kwamba wewe hauta make in life. I declare today by the authority of God, all those voices I silence them in Jesus name. Sauti ya ndani ambayo inakunenea ni ya muhimu sana. Kitabu ya Proverbs chapter 30 verse 30 inasema kwamba simba mnyama hodari katika msituni, mnyama haogopi kamwe. Simba hajuangi wakati wa economy kama ni mbaya au ni nzuri, hata wakati wa kiangazi, wakati wa nyama wanakufa wale wengine. Simba ndani mwa kuna sauti inamwambia kwamba I am the king of jungle, and that's why today tunaitanishwa na Judas, tunaitwa na Judah, from the tribe of the Lion of Judah. Tunasema kwamba Jesus from the tribe of the Lion of Judah. Kuna sauti inafaa kuguruma katika maishani mwako ya kuambia kwamba you're going to make it. Hata ikiwa ni kansa umegonjeka, hiyo kansa inaweza pona in Jesus name. Hakuna ugonjwa hata moja Mungu alisema hautaweza pona, lakini problem ni kwamba ni sauti gani inakunenea, ni sauti gani ambayo unasikiza, ile ambayo inanena kuhusu maisha yako. Hiyo sauti ni ya muhimu sana, because unaposikiza sauti ya kuambia kwamba haiwezekani, basi haitawezekana. Ndio Paulo akasema Kwamba pale ambapo tulisoma Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 9, Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 9 inasema kwamba kuna milango kubwa ya kupana imefunguka, lakini maadui wamesimama wainuzuia. Hiyo ni kusema kwamba every time there is victory in your life, expect opposition. Every time there is victory in your life, there is an opposition that comes upon you. Na ile opposition unaishinda kwa kujiongereza. Kama vile Paulo alikuwa anajiongeza akasema kwamba I can do all things through Christ who give me strength. Alikuwa anajaribu kung'oa masauti machafu ilikuwa inaongeza moyo wake. Dada yangu, nakwambia kwamba you are more than a conqueror. The Bible says we are more than conqueror through Christ Jesus who gives us strength. You are more than a conqueror. Katika hiyo ugonjwa unapitia, katika hiyo shindo unapitia, you are more than a conqueror. Today I declare the word of God of your life. Usikubali sauti ambayo inanena negative about your life iendelee kumaliza wewe. Ndio na kwamba milango yako ya kupana imefunguka, lakini hiyo milango ya kupana hauoni matokeo kwa sababu adui amesimama mahali pale, ana whisper imani yako, ana squeeze down, imani ana pull down. Peter hakuwa mtu mtakatifu sana kulingana na maandiko, kwa sababu ye alikuwa anabeba kisu. Petero alikuwa anabeba kisu kila wakati kwa mfuko yake. Petero ndio alikana Yesu. Petero alikuwa na pepo, na tunaona kwamba katika Biblia Yesu akemea hiyo pepo ndani katika maisha ya Petero. Petero ndiye aliongoza kikosi wakati Yesu alikufa, wakaenda back to their own occupation. Lakini this man Peter had a lot of it. He trusted himself as God trusts him. I want to tell you today, trust yourself in God. Jiamini kama vile Mungu anakuamini, na utatembea na miujiza na ishara katika maishani mwako. Na hiyo sauti na kunenea tunataka kuisima leo. Danieli, isipokuwa ni Angel Michael alienda kumsaidia, yeye mwenyewe angezimia. Yesu wakati alikaribia msalaba, aliambia Baba, ondoa kikapu hiki. Aliingia ndani ya mwili, akaona kifo mbele yake, akaambia Bwana, niondolee kikombe hiki iko mbele yangu. Lakini all of a sudden the angels of God came down, wakamtia moyo, akasema, but for this reason. I want to say this, brethren, you must say for this reason, ya kwamba ni sababu uliitwa. Usikubali wokovu, usikubali kuingia katika dhambi kwa sababu ujisaidie. Usikubali kuingia katika dhambi ili upate manufaa yote ile. Wacha Mungu akutangulie. Pahali kuna utakatifu, Biblia inasema kwamba in the book of Proverbs 14:24 inasema kwamba righteousness exalts a nation. Mtu mtakatifu hata ukifunikwa siku mbili siku tatu utapata mwanya wa kutorokea. I declare by the authority of God, don't make an agreement with the devil. Don't make an agreement with Shetani. Musa alikataa kukubaliana na Farao. Aliambia Farao, hata makwato za ng'ombe zetu hautabaki nyuma. When you make an agreement with the devil, it means that you're going to become under his bondage forever. It's the first high time to stand up like a lion. Lion hata wakati kuna kiangazi anaangusa swara, anakunywa damu. Ni kwa sababu anaamini kwamba I am the king of jungle. Kuna sauti ya ukweli, kuna sauti ya ushindi. May that voice radio in the mighty name of Jesus. Na kila ubishani kuja katika maishani mwako, we declare ushindi. Biblia inasema kwamba the spirit of scatter ambayo imekuwa na wewe tangu wakati ulizaliwa, unajua kwamba hiyo haina nguvu tena. Kuna watu wanakuwa attacked hata kabla ya kuzaliwa, anasema kuwa mgonjwa, ana kichwa, I mean, ana mguu mmoja umeharibika, jicho limekwisha, au anasema kuwa mdhaifu. Those are the attacks ambayo inaingia katika maishani mwa mtu kuonyesha kwamba that person akona a great future, lakini shetani ametangulia hata yeye kabla. Roho ya kutangulia maisha yako ifike mwisho, roho ya kutangulia biashara yako ifike mwisho, roho ya kutangulia watoto wako ifike mwisho. I declare today by the authority of God, Mungu akupatie ushindi in Jesus holy name. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries Githurai 45. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries Githurai 45. Niko chini ya mafuta ya Bishop Dr. Harrison Ng'ang'a, my dear brother, my dear friend of Christian Foundation Fellowship. I'm one of his bishops. Tuko pale Githurai 45, ukifika Githurai stage, kuna stage inaitwa Progressive, utaenda mwendo wa 200 meters opposite Amike Petrol Station, utaona kanisa letu mahali pale. Tumekualika, ni umeko pale siku ya Monday, Tuesday, Wednesday and Thursday. Kija mahali pale siku ya Monday, Tuesday, Wednesday and Friday kutoka saa 2 mpaka saa 6 utaniona, tutawasiliana. Andika ujumbe wako na nitahakikisha kwamba mimi mwenyewe nimekujibu na utapata kubarikiwa. Mungu akubariki sana na utendee makubwa. Kuwa na usiku mwema wa baraka. Nimwambie kwamba niko na deni hapa about close to 50,000. If you can assist me to pay that debt, I'll be very grateful. Ili tuweze kuhubiri pamoja na Mungu atakubariki. Bye bye. God bless you. We meet on Monday next time at time like now. See you. Amen and amen.